Baada ya Rais William Ruto kumaliza kupendekeza mawaziri wake hapo jana, sasa mawaziri hao wanatarajiwa kupigwa msasa kesho. Shughuli hii itafanywa na kamati ya uteuzi ya bunge la kitaifa ikiongozwa na spika wa bunge Moses Wetangula na naibu wake Gladys Chepkosgei Boss, Owen Baya, Robert Mbui, Rahab Mukami, Dido Raso na George Murugara ni baadhi ya wanakamati wanaotarajiwa kupiga msasa mawaziri hao.
Baada ya Rais Ruto kuteua baraza jipya la mawaziri, sasa mbivu na mbichi itabainika kuhusu hatima ya mawaziri wateule wanaosubiriwa kupitia kikaangoni kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Kuanzia hapo kesho, walioteuliwa wanatarajiwa kupitia mchakato wa kuwahoji. Kamati ya uteuzi ya bunge la kitaifa ikiongozwa na spika wa bunge Moses Wetangula na naibu wake Gladys Boss wataongoza shughuli nzima ya kuwahoji mawaziri hao hadi tarehe 4 Agosti mwaka huu.
Order.
Watakaofungua rasmi kikao hicho ni pamoja na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akifika mbele ya kamati hiyo asubuhi saa 2. Mwingine ni Daktari Deborah Barasa, waziri wa afya, Alice Wahome, waziri wa ardhi, Julius Ogamba, waziri wa elimu na waziri wa ulinzi Soipan Tuya wakipitia kwenye kikaango hapo kesho. Kundi la pili watakaopigwa msasa tarehe 2 Agosti ni Andrew Mwihia, waziri wa kilimo, Aden Duale, waziri wa mazingira, Eric Muuga, waziri wa maji, Davis Chirchir aliyepewa wizara ya usafi na Margaret Ndung'u katika wizara ya mawasiliano na teknolojia. 3 Agosti kukalia kiti moto ni pamoja na John Mbadi, waziri wa hazina ya kitaifa, Salim Mvurya, waziri wa biashara, Rebecca Miano aliyepewa wizara ya utalii, Opiyo Wandayi, waziri wa kawi na Kipchumba Murkomen, waziri mteule wa michezo. Hatimaye watakaofunga shughuli hiyo nzima ya kupigwa msasa ni hapo tarehe 4 Agosti ni Hassan Joho aliyevikwa taji la wizara ya madini, Alfred Mutua wizara ya Leba, Wycliffe Oparanya wizara ya mashirika, Justin Muturi waziri wa huduma za umma na Stella Langat waziri wa jinsia. Iwapo wateule watafanikiwa kuwa sehemu ya baraza jipya la mawaziri la Rais Ruto au la, Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu matokeo hayo. Huku wakazi wa Turkana wamepongeza hatua ya Ruto ya kumteua Beatrice Askul waziri wa masuala ya Afrika Mashariki. Ndung'u Pauline, Runinga ya.